Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Habari yako mtazamaji wa Al Fatah TV na karibu katika kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho tunawakutanisha watu mashuhuri mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, taasisi za serikali, taasisi binafsi na watu ambao wanajulikana katika kada tofauti katika maisha ya kila siku. Lakini pia ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 10 alasiri. Mimi naitwa Mbwana bin Ali, karibu tuwe pamoja, na leo hii tumebahatika kwa heshima kubwa sana kutembelewa, lakini pia tumemkaribisha hapa mwanasaikolojia mashuhuri maarufu ajulikanaye kwa jina la Madam Leila Abubakar kutoka jiji la Tanga mpaka Zanzibar katika studio za Al Fatah TV. Karibu na tuwe pamoja. Madam Leila, asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za maisha na uendelevu wake?
Alhamdulillah, sijambo.
Kwanza nikukaribishe katika studio zetu za Al Fatah TV, lakini pia nikupongeze, niseme asante na hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya mara zote na siku zote tunapokufuatilia, mpaka nasi tukavutiwa tukaona kwamba iko haja kwa kutumia dirisha letu hili hapa Al Fatah TV uje nasi tupate kustafidi baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyajua pia.
Sawa sawa, shukran. Shukran. Mm, mm, sawa.
Lakini kama kawaida yangu, mara nyingi mimi ni msabasi na mfuatiliaji wa mambo. Kwa hiyo watu wengi wanakujua kama Madam Leila mwanasaikolojia, Madam Leila Abubakar mwanasaikolojia.
Mm, mm, mm,
Unazungumza mambo mbalimbali kuwa inspire watu katika nyanja tofauti, lakini pia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo.
mm,
Mimi kidogo nitatoka nje katika kipindi hiki cha Sema Nasi, na nataka useme nasi kuhusiana na wewe mwenyewe leo hii, tofauti kidogo na maswali ambayo mara nyingi umekuwa ukiulizwa.
mm. Naam,
Mimi nataka nianze kwenye kokwa iliyofukiwa ardhini mpaka kufikia kuwa mmea, mpaka kufikia kuwa mti, na sasa ni jiti kubwa lenye matawi mengi, maua na matunda pamoja na kivuli ambayo tunavuna, tunakaa chini yake, tunapata hewa, lakini pia tunafurahia kuangalia maua ya kupendeza kupitia malkia wewe.
naam. Ah,
Tunapomzungumzia Madam Leila Abubakar, tunamzungumzia nani, kutoka wapi?
naam. Mm.
Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Leila Abubakari Amiri, ni mzaliwa wa Tanga na nimesoma Tanga. Babangu naye ni mzaliwa wa Tanga na wote sisi tunaishi Tanga. Nimesoma elimu yangu ya sekondari Tanga na nikaenda kuendelea kumalizia elimu yangu ya sekondari jijini Dar es Salaam. Nikasoma chuo kikuu digrii yangu ya kwanza Mwanza, nikasoma digrii yangu ya pili nikiwa Dar es Salaam. Shughuli zangu najishughulisha na wanasema consultancy ambao mimi nafanya katika nyanja hizi za kielimu na ndo nime specialize huko, lakini pia nafanya shughuli zangu kama mwanasaikolojia ambao pia nime specialize huko na ndo huko sasa wewe unanifahamu vizuri zaidi.
Naam. Naam. Sawa
Ehe. Katika familia yangu mimi ni mtoto wa sita.
sawa sawa.
Ambao nyuma yangu na ndugu zangu, baada ya mimi kuna ndugu zangu watano wanakuja nyuma yangu. Kwa jumla katika familia yangu tuko 11.
Sawa sawa sawa.
Nao kaka wa kutosha. Kwa hapa mtu yoyote akiniletea vurugu nimemtabiria kwamba atapata tabu. Na nao dada wa kutosha, alhamdulillah, kwamba kama kuna mtu yoyote ananitafuta dada zangu wapo.
Na sio kwamba kama kuna mtu yuko single wa kiume
Pia bahati mbaya nina dada mmoja ambaye yeye ndo hajaolewa. Kwa huyo naye sitamtoa kwa sababu ni dada yangu. Kwa hiyo lazima nitakukagua sana mpaka nikupe.
au utamshtaki kwa kaka zako akashughulikiwe.
Eh, eh.
Kwa nini saikolojia? Umekutwa na nini? Maana baadhi ya nyakati unaambiwa ukupigao ndio ukufunzao.
Mm,
Hili funzo la kuanza kuchukua masuala ya saikolojia, ukaamua kuwa mwana saikolojia ama psychologist, ulipigwa na nini, wapi mpaka ukaona hapana, ili niwasaidie watu wengine kwa experience hii, bora nijifunze masuala ya kisaikolojia?
mm, mm,
Kama watu wengine wanavyosema, nataka nisome sheria kwa sababu nataka niwasaidie watu wanaodhulumiwa.
mm.
Saikolojia, kwa nini?
Unajua mimi nimefanya kazi kwenye sekta ya elimu kama mwalimu kabla sijaenda kwenye specialization, yani kwenye kubobea.
Naam.
Nilifanya kazi shuleni miaka 5. Na bahati mbaya au nzuri kwangu. Wakati nafanya kazi shuleni, nilifanya kazi mazingira ya mabinti zaidi.
Sawa sawa.
Na wakati nikifanya kazi shuleni niligundua matatizo mengi sana miongoni mwa mabinti, ikiwemo malezi, ikiwa ndo tatizo kubwa.
Sawa sawa.
Sasa baadaye wakati naenda kubobea, yani kwenye digrii yangu ya pili ya masuala haya haya ya ualimu, lakini kwenye uongozi, nikagundua kwamba hata nikiwa kiongozi siwezi kubadilisha, kwa sababu nilienda kwenye uongozi pia kama wito kwamba kuna baadhi ya sehemu haziko sawa, hasa kwenye usimamizi wa elimu. Kwa nini watu wanafeli?
Sawa sawa.
Kwa nini hakuna weledi katika usimamizi wa masuala ya elimu? Tukague nini? Tuboreshe nini? Kwa hiyo mimi nikaenda kufanya digrii ya pili kwa mategemeo kwamba nitaweza nikaziba baadhi ya sehemu.
Naam.
Lakini pia wakati nimerudi nikiwa bado kama ni kiongozi, nikagundua pia kumbe shida kuu sio uongozi, shida kuu ni malezi, ni jinsi ya kuishi na hawa watu.
Sawa sawa. Naam.
Basi nikasoma psychology nayo. Wakati sasa nimeingia katika psychology, nikakutana na bosi mmoja ambaye alikuwa mimi ni bosi wangu, na mimi namheshimu sana, ni marehemu sasa hivi, Mwenyezi Mungu amlaze pema kwenye wema.
Naam. Amen.
Alinifuata hadharani akaniambia, mimi nataka nikusaidie kugundua kwamba kiu yako ya malezi haitoisha wewe kwa kuongea katika shule zako ambazo wewe unafanya kazi.
Sawa sawa.
Kiu yako ya malezi itaisha utakapoongea na kila mtu.
Sawa sawa.
Wewe ni mtaalamu, umebobea katika malezi na tabia, unaonaje ukaongea na kila mtu? Nikamwambia mimi nitaongea na kila mtu kupitia nini?
Sawa sawa. Naam.
Kwanza mimi katika familia yangu ni sisi, culture zetu ni culture ambazo siwezi kutoka hadharani nikaongea kirahisi.
Naam.
Unaona, kikeni kwangu na kiume kwangu ni ngumu.
Sawa sawa.
Akanambia wewe unaweza kuongea kupitia redioni, twende nitakupeleka mimi, kuna redio fulani. Akanipeleka, nikaanza kuwa nakwenda kutoa masomo, natoa masomo, natoa masomo, kisha watu wakasema hapana, haya masomo tu ya redio hayatufika mbali.
Sawa sawa.
Sasa kwanza redio yenyewe ni redio ambayo inasikika pale kwetu tu mjini, utawafikiaje watu wa mbali? Ndio sasa tukaweza tukaweka hela sasa kwenye social media kwamba acha sasa tupeleke ifikie watu wengi zaidi.
Sawa sawa. Wengi zaidi. Naam.
Hivi sasa ninavyosema na wewe, nina watu wananifuatilia kutoka Ufaransa, kuna wengine wako Italy, kuna wengine wako Uingereza. Nimeshangaa kuna ambao wako Korea Kusini,
Sawa sawa.
nimeshangaa kuna mmoja yuko Russia. Sasa unaona hii, ikisema hii falme ya Kiarabu ni kama Kariakoo, wako tele tele. Sasa sisi wakati tunaanza hatukujua kwamba tutaathiri kwa haraka namna hii, lakini yule alikuwa bosi wangu mimi, alikuwa afisa elimu wa jiji pale, aliona na kisha kaniambia, wewe waweza kuwa mwalimu na kisha ukafanya malezi, lakini kwa malezi ya hapa Tanga tu hatutofanikiwa kwa sababu ni janga la kitaifa na la kidunia kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwa wewe hebu fikia watu wengi zaidi, usitamani tu kubadilisha kwenu, hebu mimi nakuona una nguvu, unaweza kufika mbali.
Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ikawa ndio sasa starting point.
Hasa yeye alikuwa akinitia moyo sana, alikuwa akikaa kila baada ya siku mbili unipigia simu akaniuliza, vipi, una changamoto? Namwambia sina. Sasa ndio pale pia nikajifunza kwamba ukiwa kiongozi pia hutakiwi kuwa mchoyo, au utakapoona vipaji inabidi uviendeleze.
Sawa sawa. Mpaka inafikia hatua sasa unapata watu wanaokufuata mpaka katika nchi za nje, kwa maana nchi ulizozitaja baadhi, pamoja na falme za Kiarabu, nchi za falme za Kiarabu. Kwa nafasi yako hivi sasa kama mwanamke wa Kitanzania, unajisikiaje?
Wallahi ndoto hii siku kwanza watu wote wafahamu kwamba sikuota peke yangu.
Naam.
Niko kama na watu watano nyuma yangu ambao mimi natokea, lakini wao wako nyuma yangu na wamekuwa wakinipush sana.
Sawa
Mmoja ni mtu ambaye ndo wa kwanza zaidi alioniambia kwamba Lela, wewe unaweza ukawa huna msimamo mkali sana kama mtu ambaye umefanikiwa katika familia, lakini wewe utaunganisha familia nyingi.
sawa. Sawa.
Lakini wengine ni ambao wananitia nguvu. Kwanza kwa sababu ile tu kwamba watu watano nyuma yangu wameniamini, wakawa wanaota ndoto kama yangu, na mimi nikawaaminisha ndoto yangu, na kisha wakaungana na mimi, na mimi sijawaangusha. Kwangu nasikia afadhali kwamba alhamdulillah.
Lakini pia watu ambao wametuamini, nasema hizi nchi zote pamoja na wenzetu wa Tanzania waliotuamini, ni kwamba nasikia bahati kwamba angalau tumeaminiwa.
Sawa sawa.
Lakini pia baada ya hapo nasikia hofu ndani. Kwa nini nasikia hofu? Kwa sababu sidhani kama nitapata wakati wa kunitosha wa kufikia kila mtu vile ambavyo mimi naota, kwamba na ndoto yangu kwamba nataka kufika mbali, lakini sina uhakika kama naweza nikafika pale ambapo ndoto yangu ipo. Lakini pia je, katika kufika huku kwangu, je, nitamfikia mtu kama ambavyo nafsini mwangu nasikia kwamba natamani nimfikie mtu na nimponeshe?
Sawa sawa.
Je, atapona? Lengo langu ni nataka kila mtu asikie mimi ninachosikia, kwamba we mwenyewe waweza kujikomboa we mwenyewe, na ukombozi wa kweli ni wa kwako we mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa je, kila mtu atachukua hii fikra yangu nilionayo? Ndo wasiwasi wangu hapa.
Hawa watu watano unaowataja ni watu kutoka familia au ni wadau tu kutoka maeneo mengine tofauti?
Mmoja ni rafiki yangu karibia miaka 15 sasa, ni amekuwa kama ndugu.
Naam.
Wawili, wanne ni watu ambao wao wananisapoti.
Na wao ni wataalamu wa masuala ya kisaikolojia pia?
Mmoja yuko kwenye mambo ya IT, mwingine ni mwandishi wa habari, mwingine ni masuala ya saikolojia kama mimi, lakini yeye ni mambo ya akili, psychiatric.
Naam.
Lakini mwingine ni mtu wa engineer, ni engineer wa kemikali.
Ni injinia wa masuala ya kemikali. Ni mkemia kwa kifupi.
Ni mkemia.
Familia, kama mtoto wewe sasa katika familia, wazazi wanasemaje pamoja na ndugu zako kuhusu hiki ambacho unakifanya hivi sasa?
Wallahi nilipokea simu ya babangu nikiwa na wasiwasi kwamba mzee labda ataniambia nirudi ndani, kwa sababu wewe pia unafahamu mila ya Tanga ni kama mila za hapa, siwezi kutoka mbele sana nikiwa binti, unaona.
Naam. Ni kweli.
Kwa mzee akaniambia yeye anasikia raha kwa sababu kwanza sijaacha mila yangu, cha kwanza.
Sawa sawa.
Cha pili ananiambia hata kama usingesema Lela, mimi ningetamani ufanye hivi unachofanya, kwa sababu wewe ni mwalimu, mimi sijui umejiboresha kiasi gani katika ualimu wako.
Sawa sawa.
Sasa hivi naona tu kwamba umeamua kufundisha kila mtu.
Naam. Naam.
Sasa mimi kwangu baba yangu, wakati sisi tumekuwa katika familia yetu wazee, yani tuseme baba yetu sisi ndo alikuwa muhimu zaidi katika nyumbani kwetu, kwamba baba yetu ndio mtu mwenye mamlaka ama neno la mwisho.
Sawa sawa. Katika kufikiri, kuchakata na kutoa maamuzi.
Kwa kama yeye akatoa maamuzi ya namna hiyo kwangu, nikawa ninaamini kwamba hata mama atasema hivyo hivyo.
Ataunga mkono.
Kwa basi kweli ilikuwa ni hivyo hivyo. Baada ya hapo mama akaniambia babako anahisi, yani naye bado anahisi baba.
Bado
Anasema, babako anahisi wewe unafanya jambo zuri, lakini hata mimi najivunia kwamba unasogea, lakini hakikisha tu katika watu ambao wamekuamini usiwaangushe.
unafanya jambo zuri pia.
Lakini pia lingine akaniambia ufate falsafa za viongozi ambao walikuwa na wataalamu wa uongozi miongoni mwa maswahaba wa Mtume, alikuwa nadhani halifa wanne. Akaniambia fata falsafa za uongozi kutoka kwa halifa wanne, nadhani na halifa Othman.
Naam.
Akaniambia fata falsafa zao zitakufaa, kwa sababu mimi mamangu kidogo amebobea kwenye dini.
Katika masuala ya dini.
Sasa akaniambia falsafa za uongozi za mtu fulani na mtu fulani zifuatilie kwa karibu, hizi zitakusaidia, na vitabu vyao ni kadha na kadha, zisome.
Mashaallah. Sawa sawa. Kwa hiyo ukawa mfuatiliaji katika kusoma na kuifanyia kazi vile ambavyo mama amekuelekeza. Na tunapozungumzia kulea, kulea hasa ni kufanya nini? Yaani ukiwa unafanya nini ndio unalea. Unatumia nini, unafanya nini ili watu waseme yule ni mlezi. Tunatumia nini kwenye kulea?
Ni kuwa mshauri, kwa sababu ulezi ni makubaliano kati ya anaelelewa na anaelea.
Naam.
Ni kuwa mshauri kwa yule ambaye unamlea kwamba mimi nahisi taratibu fulani utakufaa, lakini kwa wakati mahususi. Kama akiwa na miaka 5 huwezi kumwambia utaratibu fulani utamfaa, unampa sheria.
Sawa sawa.
Lakini akifika miaka 8, 7, 9 unampa ushauri. Kwa hiyo inategemea unayemlea yuko kwenye level gani ya umri.
Sawa sawa.
Lakini akifika 21 humwambii kwamba unahisi utaratibu fulani utamfaa. Unamwambia atumie utaratibu uliompa akiwa na miaka 8, 9 mpaka 14, na 21 akawa haufuati ule utaratibu, hapa unaishi adhabu.
Sasa inategemea unamlea yuko wapi, lakini ni makubaliano ambayo wewe inabidi umeyaweka mapema. Amejulikana kwamba mama nataka niwe nimeamka labda baada ya fajiri silali, inabidi niendelee na shughuli zangu mpaka saa fulani naweza nikalala. Sasa baada ya miaka 21 wewe unahoji tu kwa nini umelala baada ya asubuhi na kuna vyombo, labda kuna kuchota maji.
Sawa sawa.
Lakini akiwa na miaka 7, hizo ni hatua.
Hizo ni hatua. Hizo ni hatua za ulezi. Nilikuwa nataka nilichukue neno lenyewe hili zima.
Ulezi ya.
Kulea, neno lenyewe hili kulea. Manake kuna kulima, kupanda, kupembejea mazao na kuja kuvuna. Kutengeneza, unaanza kuunda, unaunda mpaka kinakuwa kitu kinachoonekana. Tunaita kutengeneza, huku tunaita kulima. Kulea ni kufanya nini? Yaani hili neno kulea hasa specifically ni kufanya nini?
Kulea yani ni kuhakikisha kwamba wewe upo katika yale mazingira na unafuatilia hatua moja mpaka nyingine, na ukiwa umehitajika utakuwepo pale 100 kwa 100. Ndio ulezi.
Sawa sawa.
Mfano mtoto ulezi wake ni kwamba wewe uko pale 100 kwa 100. Anatakiwa kunyonya miaka 2, inabidi umemnyonyesha miaka 2. Anahitajika mzazi uende skuli, humtumi msichana wa kazi, unaenda wewe. Ikiwa una dharura utapiga simu una dharura, lakini si kila siku huwa una dharura ya kufika shuleni.
Sawa sawa.
Huo ndo ulezi.
Asante. Na unakutana na maswali gani hasa ukikutana na baadhi ya watu katika maeneo mbalimbali? Watu mara nyingi huwa wanataka kusikia nini kutoka kwako zaidi ya kile ambacho unakizungumza mtandaoni?
Watu ninaokutana nao nje ya kazi wengi wanahoji ikiwa mimi sijawahi kupata matatizo.
Sawa sawa.
Lakini mimi huwajibu kuambia katika watu ambao wanakumbana na matatizo mengi ni mimi. Na labda watu wanaweza kasema mimi nina starehe, lakini watu wengi hawajui na mimi nami nina matatizo mengi.
Sawa sawa.
Lakini ni saa nyingine nilipokuwa na matatizo, nadhani mwaka jana nilikuwa na matatizo makali sana. Lakini nilivyokuwa, kwa sababu nipo katika hii kazi, iliniforce mimi kutoka kwenye eggshell, yani kwenye AI ndani. Kwa sababu gani?
Naam.
Nilikuwa ninafanya vipindi vingi sana mwaka jana na nimewekeza sana mwaka jana nguvu zangu.
Sawa sawa.
Sasa nikawa ninahofia kwamba mimi nina matatizo makali, lakini kuna watu ambao wananisubiri kunisikiliza. Kila Jumatatu nina kipindi katika redio, nina kipindi kingine Jumatano. Sasa nisipotoka hawa watu wataambiwa na nani?
Sawa sawa.
Kwa hii kazi au tuseme hii fursa ambayo nimeipata ikanifanya mimi nikapita katika yale matatizo na ikanitengenezea ile hali ya kujiamini kwamba hata sasa ninaweza nikaingia kwenye matatizo. Nikawa najipa moyo kwamba hata kama ninayo, lakini kuna watu inabidi nimewasaidia. Kwa lazima nikae sawa ili niwasaidie. Lakini watu wengine, maswali mengine wanaoniuliza ni kwamba umewezaje kufika hapa? Wallahi watu wote wafahamu kwamba sikufika peke yangu. Nina watu wengi sana wamenishika mkono.
Sawa sawa.
Lakini kuna watu ambao ninawafanyia kazi, hizi kazi zangu ambazo sio hizi za psychology, wamenitia nguvu sana.
Sawa sawa.
Hasa ambao ninafanya nao kazi Tanga, amenitia nguvu sana kwamba fanya, ikiwemo huyu nikakwambia msimamizi wetu wa elimu, lakini bosi wangu ambaye mimi kwake na ripoti, amenitia nguvu sana.
Naam.
Na hata leo nikimwambia kwamba mimi nimeenda kufanya kazi na mtu fulani atafurahi. Na anahakikisha katika kazi zangu akiona changamoto hunipigia simu, si kuniandikia ujumbe, hunipigia simu, maana kwake mimi pia ni mtoto.
Sawa sawa.
Hunipigia simu akaniambia, bwana mimi nimeona, lakini zingatia sehemu fulani, ongezea mahali fulani. Na yeye anaongea kwangu kama baba.
Ni sehemu ya miongozo ya kuendelea kukujenga na kukuboresha.
Na watu wengi nyuma yangu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba nasikia kama kuna wito ndani yangu, kama kuna jambo fulani Mwenyezi Mungu anataka mimi nifanye. Sasa huu wito nimeusikiliza muda mrefu.
Sawa sawa.
Huyu rafiki yangu wa miaka 15, miaka kama 7 iliyopita, tulikubaliana mimi na yeye tufungue akaunti ya YouTube ambayo mimi nitakuwa kila Ijumaa naongea na watu kabla hawajaenda msikitini. Yani tunaenda live.
Sawa sawa. Mwende moja kwa moja mubashara.
Tuwe tunaongea maswala ya kutia watu moyo, kwa sababu mimi na yeye tumepitia matatizo makubwa sana. Sasa mpaka tukatoka kwenye ndoto ya kuongea YouTube kila Ijumaa kwa dakika 10 kutia watu moyo, mpaka sasa hivi tunabadilisha watu fikra. Sisi wote tumeshukuru Mungu kwamba angalau ndoto imekuja kubwa.
Sawa sawa. Ni malengo gani hasa ambayo umeyatanguliza katika kuyafanya haya unayoyafanya? Tuzungumzie labda ni kujiongezea nafasi kwa jamii mbalimbali, kwamba wewe ni mlezi voluntarily au unafanya pia kibiashara, kwamba lazima pato pia liongezeke kupitia unachokifanya kama kazi, au kuna kitu kingine ambacho unafanya baada ya hiki ambacho unafanya kama mwanasaikolojia katika mitandao ya kijamii na kwingineko?
Wallahi sasa hivi ndo tunafikiria kwamba angalau tuigeuze iwe kazi.
Naam.
Angalau. Kwa sababu hatuwezi kuifanya kazi ya huduma ikakulipia kodi.
Sawa sawa.
Haiwezekani. Na mbali na hivyo mimi tayari ninafanya kazi, kuna watu wameniajiri kwa hizi kazi zangu za mambo ya elimu.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Na mbili ni kwamba mambo ambayo mimi nayafanya kujiboresha, kikubwa zaidi toka mwanzo na toka katika familia yangu, mimi ni mtu ambaye ni msomi sana. Huwa nasoma sana.
Sawa sawa.
Huwa nafanya research za vitabu, naweza hata kachukua masaa 4 kwa siku, uniruhusu tu nisome. So huwa nasoma sana, lakini pia ninao mashehe ambao nawakera sana kwa maswali.
Sawa sawa.
Wao wananifahamu.
Naam.
Na huwa mara nyingi nikiandaa masomo yangu huwa niwapigia simu, kawakera kwa simu kwamba nisaidie, naweza kusimama vipi kwa fikra hii, lakini nawezaje kusimama vipi katika dini. Kwa vitu vyangu vingi mnavyoona nahusanisha na dini, nimewakera mashehe wengi sana.
Kuwauliza hiki kikoje, wanakupa majibu na wewe unakitumia baadaye katika mwongozo.
Na mimi nikikutana na mtu lazima nisome vitu viwili.
Hebu
Yaani lazima nihakikishe kwamba amenifundisha vitu viwili.
ambavyo ni
Yaani lazima tu nichukue elimu yoyote.
chochote kile, haijalishi. Sawa sawa.
Elimu yoyote.
Tangu tulipokutana umechukua vitu viwili.
Mfano kama wewe nimechukua moja kutoka kwako mpaka hivi sasa, kwamba kuhakikisha kwamba kwa wakati lazima uwe na plan.
Naam. Aha. Naomba nilijua.
Kwa chochote unachokifanya lazima uwe na plani na wakati mahususi. Hicho ndo nilichokijifunza kwako, kwamba ikifika baada ya dakika kamili ni kamili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mimi na wewe kabla hatujakaa hapa tulifanya plani jana.
Ni kweli.
Sasa hiyo kwako mimi nimeichukua. Kwa nitahakikisha kwamba nikikutana na mtu nifungue kichwa changu nijiulize nitafaidika na elimu gani kwa huyu jamaa.
Sawa sawa.
Ndio mimi nilivyo.
Unaye mtu ambaye unamfuatilia kwenye kaliba ya mtu kama wewe, wanaita role model, ni nani ambaye unamfuatilia zaidi, iwe Tanzania au nje ya Tanzania?
Hapa namfuatilia Anti Sadaka, miongoni mwa watu ambao wamenisukuma sana mpaka nimefika hapa, naye yumo. Lakini namfuatilia anaitwa Aisha Khan. Aisha Khan yuko Uingereza.
Naam.
Mashehe naomba radhi, lakini sitawataja, ila ni wengi.
Naam.
Lakini wa mbali namfuatilia sana Mufti Menk.
Mufti Menk.
Namfuatilia sana hasa kwenye kuunganisha jamii na matukio ya Kiislamu.
Naam. Sawa sawa.
Lakini pia kuna watu wengine ambao wanaongea psychology ni wachache wachache, lakini kila mtu na donoa donoa.
Sawa sawa.
Na waandishi ndio wengi zaidi, hasa wa vitabu vinavyoelekea kwenye malezi. Mustafa Musawi, Mustafa Rizvi, wanasaikolojia wengi sana wa Irani, wa Kipashia wengi sana ninawasoma.
Mitandao ya kijamii ina mambo mengi na ina watu wengi wanaofanya mambo pengine yanayofanana na haya kwako. Unakutana na changamoto zipi hasa mara nyingi au mara kadhaa ambazo unasema napenda kufanya hii kazi, lakini kwa haya najihisi kuvunjika moyo au nahisi sitofikia malengo kwa sababu hizi? Ni zipi, labda ni wapi?
Wallahi kwenye kada yangu mimi hasa hii ya mambo ya malezi na tabia sijaona changamoto. Kwa sababu kama nakwambia hawa wengine ambao wengine nimemtaja huyu Anti Sadaka na wengine sijawataja, ni watu ambao tunafanya kazi tukiwa hivi tunasaidizana.
Sawa sawa. Mnashirikiana. Naam.
Na mimi mwenyewe nina watu wengi ambao nawaomba ushauri. Kuna Eva Mrema nawaomba ushauri. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni watu ambao ukienda kwao moja kwa moja wanafunguka. Kuna mwingine anaitwa Severino, wanafunguka na wanakusaidia. Sijaona hatari kwao. Hatari kubwa nayoona ni katika jamii sasa watu kwamba sasa hapa unafanya jambo lakini ikiwa umekosea kidogo, mtu sasa anakuhukumu kwamba wewe si ni mwanasaikolojia, kwa nini unafanya makosa kama haya?
Sawa sawa.
Unaona sasa hiyo sasa ya watu kutegemea kwamba wewe kwa sababu ni mwanasaikolojia utakuwa mia kwa mia.
Lakini pia unakutana na watu wengi sana wagonjwa. Hiyo ni jambo kubwa ambalo mimi na Aunty Sadaka huwa tunaongea kwamba kila tunapokanyaga kuna watu wameathirika.
Sawa sawa.
Tutamsaidia nani? Tutamwacha nani? Kwa sababu mimi na yeye tuna majina tumepeana, tunaitana VIP, kwamba very interfering people, kwamba sisi tunapenda sana kuingilia watu.
Kuingilia. Naam.
Sasa saa nyingine unaweza ukamwona mtu anabidi kurekebishika, lakini akawa hayuko tayari, yani yuko kwenye comfort zone.
Sawa sawa. Umeshawahi kupata pigo lolote likakuathiri wewe kisaikolojia, wewe kama Leila?
Nilidhulumiwa kihisia zamani. Nilikuwa na mtu wangu wa karibu sana kwangu, ni kama dada lakini ni mama, anaitwa Salma. Alivyoumwa niliumia, kwa sababu nilikuwa nadhani nitamtumia.
Sawa sawa.
Miongoni mwa walimu wangu walionipeleka katika psychology ni yeye, anaitwa Salma. Aliumwa, kwa niliumia sana.
Na ulijitibu vipi? Au ulienda kwa mwanasaikolojia mwingine ili upate msaada?
Ajabu ya Rahmani, yeye mwenyewe ndo alinifanyia therapy.
Huyo huyo mgonjwa.
Kwa sababu yeye ni mwanasaikolojia wa mambo ya akili na amebobea.
Naam.
Ni yeye mwenyewe ndo alinitibu. Ajabu. Na hamna mtu yote ambaye anaweza kuamini, lakini yeye mwenyewe ndo aliniambia kwa huu wakati ambao mimi naumwa, mimi nitakusaidia. Kwa sababu alivyoumwa mimi nilipata shock kwamba huyu labda atatoka. Na yeye akapoteza babake.
Nitampoteza labda. Naam.
Na babake alikuwa muhimu kwake. Kisha mume wake naye akaumwa. Kwa alikutana na madhila mengi kipindi ambacho mimi nilikuwa namtaka. Kwa nikawa nahofia kwamba huyu nitafika vipi mimi bila huyu.
Psychologist akipata matatizo ya kisaikolojia, ukiachilia mbali tukio hilo kama wewe, ukiachilia mbali huyo aliyekuwa karibu, huwa unalipokeaje na unali prevent ama unakabiliana nalo vipi?
Mfano mimi sasa.
Ni lazima na wewe utoke kwa sababu umezidiwa, au unaweza kulijadili ukajiona mwenyewe sasa umekaa halafu ukaanza kujidiscuss halafu ukatoka kwenye hilo tatizo kama psychologist ukajipsychologize wewe mwenyewe?
Wajua Waswahili wanasema mganga hajigangi.
Naam.
Mathalani mimi nikijizungumzia moja kwa moja, mimi napata breakdown sana. Huwa napata matatizo sana. Na wallahi hakuna siku moja nilojitibu peke yangu. Ninaye mwenzangu ambaye yeye sio mtaalamu wa saikolojia. Huyu rafiki yangu nikakwambia, yeye hunifokea.
Sawa. Anakufokea kwa sababu anajua unajua anachokisema.
Yeye hanikanseli hivi ambavyo mimi hukanseli watu kwa taratibu, kwa kuwabembeleza. Yeye hunifokea saa.
Naam. Kwa sababu anashangaa daktari mzima unashindwaje kulifahamu hili?
Si ashanga. Hiyo ndo namna yake ya kunikanseli.
Ah, okay.
Sasa yeye huyu nikiwa nimeanguka kumfuata huyu. Lakini wa pili ni mamangu. Yeye hakukanseli kama mama, yeye atakupa tu labda kipengele, labda nenda kasome, kuna kitabu mahali, kasome ukurasa fulani mpaka fulani, kasome pale, regea mpaka usikie kama ukikaa hivi pia yale maneno yakujia.
Aha, kwa hiyo unahitaji tiba kutoka kwa watu wengine hata ukiwa
Lazima hasa mimi siwezi hasa kusema eti nitaweza kujidhibiti. Siwezi.
wameshatokea baadhi ya watu kwenye mitandao kukuattack kwa namna yoyote ile, kukuchallenge like unachokifanya au nini au kitu gani, Madam Leila. Mitandaoni kuna mengi, kwenye comments hizo
Ajabu ya Rahmani aliniambia nani huyo partner mwenzangu aliniambia, ajabu ya Rahmani, komenti zetu hakuna negative.
zote ni positive.
Hakuna mbaya.
Mashaallah.
Ajabu ya Rahmani.
Haijawahi kutokea hata comment moja iliyozungumza negatively.
Lakini pia katika hawa ninafanya nao kazi hunihusia sana nisisome comment.
Zinaweza zikaku.
Naweza labda nikarudi nyuma au nikashindwa kusonga ama ikaniathiri, japo sidhani kama kuna itakoniathiri kwa sababu mpaka sasa hii nimekutana na vitu vikubwa zaidi, lakini alhamdulillah mpaka sasa hii mimi hawajawahi kuniambia kama kuna comment ambazo ziko against na kazi zetu.
Unawaambiaje watazamaji wa Alfatah TV hivi sasa, pengine wanawake, labda mabinti walioko mashuleni, vyuoni, ambao wanasoma na wanatamani kuwa kama Madam Leila, pengine wavae viatu vyako au vingine vilivyokuzidi wewe, una neno gani kwao? Tafadhali.
Mimi nawashauri wasitegemee elimu sehemu moja, kwa sababu huwezi kujaza chungu na mrija mmoja.
Sawa sawa.
Utengeneze watu wengi ambao watakupa maarifa.
Mimi toka nimeanza kuongea mpaka sasa hivi nimetaja karibu watu 30 ambao nikakwambia watano wako nyuma yangu, lakini kuna wengine wamenilea.
Sawa sawa.
Hawa mashehe sina idadi, ni wengi. Nadhani naweza nikawajaza kapu pia.
Sawa sawa.
Kwa sijapata mimi ujuzi huu nilionao kwa peke yangu, na wala siwezi kuchukua credit hata moja. Sina hata credit moja.
Sawa.
Hata wakisema sijui kuna copyright, similiki hata moja. Sasa kwa nini? Ni kwamba nataka watu wafahamu kwamba kufanikiwa ni watu na kuanguka ni watu, na huwezi kufanya kitu peke yako. Lazima uwe na watu unawahoji maswali. Na siku zote kama unataka kuwa psychologist uliofanikiwa, ufungue kichwa chako kwamba utakosolewa na utasemeshwa. Watu lazima wakusomeshe. Na huwezi kufanya kazi ya psychologist kama we ni mvivu wa kufanya research, especially kwenye vitabu. Ongea na watu, watu wakwambie yaliyojiri nyuma, kabla ya uhuru, katikati ya uhuru, mpaka wewe ukazaliwa. Ongea na watu walioweza kupata fikra katika future, mambo yatakuwa vipi. Alafu simshauri mtu avae kiatu changu. Mimi nataka kila mtu atafute chake cha saizi yake avae, kisha aanze mwendo.
Sawa sawa.
Kwetu tunasema usepe.
Utembee. Sawa sawa.
Kwa sababu ukivaa cha kwangu si ajabu mimi vidole vyangu vya mbele ni virefu kuliko vyako ama ni vifupi kuliko vyako. Kwa kuna mahali utapwaya.
Sawa sawa.
Kama unataka kuniweka niwe miongoni mwa watu ambao unachukua fikra kutoka kwao, kama hivyo nikasema mimi ni consultancy, yani mshauri, unaweza ukaniomba ushauri, mimi niko wazi. Au katika watu ambao wamenisaidia unataka contact, mimi nitakupa contact, utaenda. Uzuri katika hii sekta ya counseling, yani psychologist na mambo ya utibabu, ni sekta ambazo ziko wazi za huduma. Kwa huwezi kukosa, yani watu hawawezi kukuminyia kwamba wasikupe tip.
Sawa sawa.
Lazima tutapata.
Asante. Ni watu wa aina gani ambao wanakufuata mara nyingi kuomba msaada kwako? Ni watu wa kaliba gani zaidi na wenye matatizo yepi zaidi?
Mwanzo wakati tunaanza kazi ilikuwa ni wanawake zaidi walikuwa wanafunguka shida za ndoa, shida za malezi, shida za kitabia, lakini sasa hii wanakuja mpaka wanaume. Tukagundua kwamba kuna wanaume wengi nao wanasalitiwa, wanaonewa, wananyanyaswa, wanadhulumiwa. No. Lakini pia sasa hivi ambayo imesimama zaidi sasa hivi ni hii hali ya watu kuwa na msongo wa mawazo. Wengi sana wamevurugwa na maisha, na wengine matarajio ya kifamilia yamewakatisha tamaa. Unaona, kwa sasa hivi watu wengi ambao wanatutafuta ni watu ambao aidha wanataka kujiendeleza kimasomo, kwa sababu hizo pia kazi tunafanya, lakini pia mambo ya biashara, uchumi sasa umekuwa mgumu kwa watu, wanaanza kufikiria nje ya box, wanataka ushauri wa mambo ya uchumi, lakini pia watu ambao wana stress, kwa sababu watu wengi sana wanaumwa magonjwa ya kiakili hivi sasa.
Sawa sawa.
So ndoa, vilio vya ndoa sasa hivi sio sana kama haya magonjwa ya kiakili.
Ni watu wa tabaka lipi kiuchumi ambao wanakujia mara nyingi kuomba msaada wa ushauri wa namna yoyote ile? Ni wa tabaka la chini, la kati au la juu kabisa kwa maana ya matajiri?
Naona wamechanganyika kwa sababu hata mimi wakati tunaanza kazi na wenzangu ilikuwa tunapokea tu simu za kawaida, kisha tukaanza kupokea za watu wa katikati, kisha sasa hivi mpaka wa viongozi wengine wananitumia ujumbe kunipongeza. Mfano kuna mawaziri walinitumia ujumbe kunipongeza, mkuu wa mkoa ninapotoka Tanga alishanipigia simu kunipongeza binafsi, kwa wilaya the same. Hata mbunge nilisikia amenitumia ujumbe kwamba hongera sana. Unaona, yani watu wengi wananitafuta. Hawa wa kupongeza hawajasema shida zao, lakini wao wanapongeza. Kwa hiyo ni watu ambao nasema wananitafuta. Lakini kuna wengine hawa wenye shida wako matabaka ya juu, wengine hata hujategemea kwamba kwa nini huyu kaniamini mimi na yuko vizuri sana, angeweza kupata tu kansela mwingine mbali, lakini kwa nini kanichagua mimi?
Sawa sawa.
Kwa nini asitafute watu ambao wana masertificate yao, wana experience kubwa labda Ulaya? Ni mtu ambaye angeweza kumudu, lakini kwa nini kaniamini mimi? Kwa unakuja unagundua baadaye ni heshima. Na ile wanaosema sijui mambo ya inaitwaje, nationalism, nationalization, yani nationalism, patriotism.
Ni patriotism, ule uzalendo, utaifa kwanza, tumsapoti wa kwetu ambaye yuko hapa hapa nyumbani.
Sasa kwamba kwamba wacha tumsapoti huyu binti, ni wa kwetu ama ni wa Tanga kwetu. So ndo sasa unaona hadi simu nyingine nakwambia zinatoka Korea,
Zinatoka kwa mkuu wa mkoa, zinatoka kwa mkuu wa wilaya katika jiji la Tanga.
za pongezi.
Tanga inasemaje kujivunia kuhusu wewe? Tanga kama mkoa.
Nakwambia kama hivi, nakwambia viongozi wa kisiasa ambao wako katika eneo langu wamenipigia simu personally, sio kukuandikia ujumbe kwamba hongera, au pigia simu. Na tena kama nadhani mheshimiwa mkuu wa mkoa alinipigia yeye simu binafsi, akaniambia leo nimekupigia simu binafsi Leila, nikwambie kazana, na kama una shida yoyote ofisi yangu mimi iko wazi.
Moja kwa moja. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Alfatah TV, huyo ni Madam Leila Abubakar Amir ambaye tuko naye hapa katika studio za Alfatah TV siku ya leo katika Sema Nasi. Exclusively siku ya leo tunamzungumza yeye kama yeye, kuanzia kokwa ilipofukiwa, shina, mizizi, lakini mmea, mti mpaka jiti, matawi, matunda na maua pamoja na kivuli. Tunajivunia malkia huyu kutoka Tanzania ambaye kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kwamba ni hatua ngapi amezifikia mpaka leo hii. Tunamwita Madam Leila Abubakar katika mitandao ya kijamii, na wengine tunabahatika kukutana naye moja kwa moja mubashara na live kama hivi ambavyo unaona tumekaa hapa na tunazungumza. Ukiendelea kumfuatilia utazidi kujifunza mengi pia, na kutoka hapa Alfatah TV pia atakuwa anazungumza mambo mengi sana kuhusu masuala ya ndoa katika vipindi vyetu vinavyoendelea, hasa kipindi cha Hubbul Halal ambapo huko atakuwa anadondosha madini mengi sana ya kuweka sawa masuala mbalimbali katika vipindi hivyo. Mimi naitwa Mbwana bin Ali kutoka Sema Nasi. Siku ya leo sina la ziada. Endelea kufuatilia kipindi hiki pia na usisahau kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika Alfatah TV. Madam Leila nilikuwa naye hapa siku ya leo na hadi hapa nasema asante. Madam Leila, shukran. Jazakallah khair.
Haya, shukrani.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.